Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kuwa serikali itaendelea na ujenzi wa miundombinu ya viwanja vya ndege, barabara na bandari ili kuvutia wawekezaji zaidi kuja kuwekeza nchini. Dr. Mwinyi amefafanua kuwa serikali inaendelea na mipango ya kuimarisha viwanja vya ndege ikiwemo uwanja wa Pemba ili kufungua milango zaidi kwa watalii na wawekezaji kuvutiwa kuja Zanzibar.
Maeneo mawili makubwa ambayo muhimu sana kwa utalii ni viwanja vya ndege na bandari. Kama mnavyoona, kiwanja cha ndege cha Abeid Amani Karume hapa Unguja kiko katika ujenzi wa Terminal 2. Tunaijenga VIP, tunajenga jengo la biashara, alimradi uwanja unajengwa kila pahali. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunatoa huduma nzuri kwa watu wote wanaoingia hapa Zanzibar. Maana sehemu ya kwanza unapoiona ukiingia Zanzibar ni uwanja wa ndege. Tunamshukuru Mungu kwamba Terminal 3 iko vizuri na kila mtalii akija pale anafurahi kwa kuiona Terminal 3. Sasa kazi inaendelea Terminal 2. Wale wageni wa domestic nao wapate sehemu nzuri, isiwe domestic iko vibaya, ni mpaka upande ndege za nje ndio uwe vizuri. Baada ya muda mfupi sana mtaiona domestic terminal yetu 2 itakuwa ina viwango vya kimataifa. Lakini pale bandarini kuna msongamano mkubwa sana sasa hivi wa abiria. Tunahakikisha kuna kampuni tayari imeshapewa kazi, itaanza ukarabati wa eneo la bandari ya Malindi upande wa abiria. Lakini wakati huo huo tunajenga pale Mpigaduri ili tuhamishe shughuli za bandari ya abiria kutoka Malindi kwenda Mpigaduri. Tarajio ya serikali ni kwamba wawekezaji wataendelea kutumia fursa zilizopo za kuwawezesha wajasiriamali wetu wadogo wadogo na wakubwa walioko katika nchi hii ili waweze kunufaika na uwekezaji huu. Pale tunaposema utalii kwa wote, tunakusudia watalii waweze kupata sehemu nzuri ya kuja kustarehe hapa Zanzibar, lakini wakati huo huo wananchi wa Zanzibar waweze kunufaika na uwekezaji huo wa kitalii. Na njia za kunufaika ndio hizi nilizozitaja. Kwa hivyo ni matarajio yetu kwamba wawekezaji watazingatia haya niliyoyasema.
Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar katika kipindi cha uongozi wako imefanikiwa kusajili miradi mipya ya uwekezaji zaidi ya 380 yenye thamani ya zaidi ya dola bilioni 5.5 ambayo inategemewa kutoa ajira zaidi ya 20,000. Hii ni sawa na asilimia 6 ya ile ahadi ya ajira 300 ambazo zitatoka kwa wananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Kusini ndio mkoa unaongoza kupokea uwekezaji mwingi wa sekta ya mahoteli katika kipindi cha uongozi wako. Jumla ya miradi 137 sawa na asilimia 39 ya miradi yote iliyosajiliwa ZIPA ipo katika mkoa wa Kusini Unguja. Uwekezaji wa miradi hii unakisiwa kuwa na thamani ya dola za Kimarekani milioni 464.
And Your Excellency, opportunity and vision comes with good leadership. And the reason we have the faith and commitment to continue here in Zanzibar, Your Excellency, is because of your vision. It is because of your leadership. It is because of your passion to continue to develop the country. In the time that we have been here, we have received superb and fantastic support from the Ministries of Investment, from ZIPA and Bwana Saleh and his team. And we see that this is the team that is committed to people coming to Zanzibar.